Ili akimaliza tutaleta Wajackoyah.
Vijana ria, vijana ra, vijana tibim, wazee tialala, warembo ha, wamama mwe. We kijana, we ni mama unapiga mwe. Sasa jambo la kwanza nataka kuongea juu ya elimu. Macomrades mpo? Nataka niongee juu ya Ruto. Ruto, ulituambia mama yako aliteseka sana. Alikuwa akiuza kuku akakulipia shule. Na ulituambia ulikuwa unafanyiwa fundraising ili uende shule. Ulipoenda university ulipewa help ambayo ilikuwa inaitwa Boom. Ulisomeshwa bure. Ni kwa sababu ya elimu ndio ilifanya ukutane na Moi. Ni kwa sababu ya elimu ndio ilifanya ukuwe MP. Ni kwa sababu ya elimu ndio ilifanya ukuwe deputy president. Na ni kwa sababu ya elimu ndio imefanya uibe kura yetu. Sasa jamani, kama ni elimu ndio imekutoa kule chini mpaka ukafika kiwango ya kuiba kura, jamani, hawa watoto, hawa wanafunzi ambao wako hapa, mbona unaongezea karo ya shule? Hiyo ni ufala, si ufala? Ni ujinga, si ujinga? Kama wewe mwenyewe ulisaidiwa, mbona saizi uko na roho mbaya ya kuongezea wanafunzi karo ya shule? Hao wanafunzi ambao wamama wao, wamama zao wanauza mboga, mababa zao wanaendesha bodaboda, maanko zao wanaenda kwenye mjengo, na maanti zao wanaosha manguo ndio walipe shule. Jamani, ulijiita hustler. Hiyo hustler iko wapi? Mbona unajiona umefika juu, umewacha watu wako chini? Na mimi nakuambia Ruto, tunaenda kumobilize wanafunzi na tutawamobilize vijana ria, vijana tibim, tutawamobilize katika 47 counties na tuta hold demonstrations. The demonstrations will not be a mother of demonstrations. It will not be grandmother of demonstrations, but it will be the ancestors of demonstrations. Kwa sababu ya hiyo demonstration nitakupromise kitu moja. I can only promise that there will be demonstrations, but I can never promise whether the demonstrations will be peaceful or not. Vijana ria, vijana tibim. Jambo nyingine, jana alituambia vizuri ya kwamba taxes ya gas imerudishwa chini. Jamani, hapa Kakamega watu wangapi wanatumia gas cooker? Si hapa watu wanatumia makaa na kuni? Mbona unatuchezea kama watoto? Hapa unarudisha gas cooker na watu wanatumia kuni. Sisi tunataka bei ya unga wapi? Bei ya sukari wapi? Bei ya fuel ya bodaboda wapi? Na imebaki 11 days. Utajionea. Jambo la mwisho, ukiona kule Saudi Arabia, ukitaka kujua Kenya ina ujinga, wacheni msikize. Ukiona kule Saudi Arabia ambayo ni desert, mvua hainyeshangi huko, lakini saizi kila mwaka wana produce 700,000 metric tons ya wheat flour. Ngano ni 700,000 kila mwisho wa mwaka. Jamani, wewe nawe with your wisdom or lack of the same unataka kutuambia jamani ati siku yetu ya Valentine unaita maombi?
Siku ambayo wamama wanafaa, siku ambayo wazee wanafaa wafanye kazi chini ya wamama na wamama wafanye kazi chini ya wazee. Siku ya mapenzi, wewe unatuambia unataka uende uombe mvua itime ifanye nini? Inyeshe. Unatuambia mvua inyeshe na hiyo mvua bado. Na ulishaona meteorologist walishasema mvua inaanza kunyesha next month. Alafu unatumia milioni 20 kwenda pale ati unaweka maombi mvua inyeshe, na huko Saudi Arabia wanatumia tu mbinu ya irrigation. Hapa Kenya tuko na Indian Ocean, tuko na Lake Victoria, tuko na marivers mingi ambayo inaweza fanya irrigation. Ni ufala si ufala? Ujinga si ujinga? Upuzi si upuzi? Alafu unachukua 20 million Kenya shillings ambaye afadhali ununulie hata hao wa Kenya au watu wa Kakamega ile wilbara ambayo ulisema utawapatia. Iko wapi? Inafaa ununulie hao watu wa bodaboda, bodaboda hapa waendeshe. Ilienda wapi? Ujinga si ujinga? Sasa mimi nataka niwaelezee. Saizi wamesema wana appoint CAS. CAS mmoja kila mwisho wa mwezi anatumia shilingi milioni 5. Wote wakikuwa appointed ni shilingi milioni 100 kila mwisho wa mwezi. Madaktari wangapi wanafaa waajiriwe hapo? Walimu wangapi wanafaa waajiriwe hapo? Nurses wangapi wanafaa waajiriwe hapo? Help inafaa mpate hapo, si ni hivyo? Nikimalizia, nimeona macomrades wamedemand huyo aongee juu ya fee peke yake. Moja tu juu ya fee tu, alafu
Comrade.